Habari ya wakati huu tena mtazamaji wa NDITI Online TV, chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea vitu fulani ambavyo vinafaa sana kwa mafundisho au kujifunza kutokana na dunia. Unajua siku inavyozidi kwenda bado inaonekana kuna vitu vingi sana tunahitaji kujifunza au kuvijua kutoka kwa watu mbalimbali. Unaona? Na vyanzo ni kama hivi hapa vya channel kama hizi za channel kama hizi za kina NDITI Online TV. Una subscribe, si una tufollow, unafuatilia, unagundua vitu vingi sana. Usikose kusubscribe mtazamaji wangu, kwa sababu ni muhimu sana ili endelee kupata vitu kama hivi ambavyo ni muhimu sana ukavifahamu. Leo bwana nakuletea nyimbo za taifa ambazo ni kongwe zaidi, yani za zamani sana kutungwa au kusikika kwenye ulimwengu huu. Nafasi nitakutajia nyimbo nane tu, ziko nyingi lakini nitakutajia nane tu ambazo ni kongwe hasa, tarehe na mwaka gani zilitungwa na nani alikuwa mtunzi hizo nyimbo. Namba nane bana, kuna wimbo unaitwa Hino Nacional Brasileiro. Huu wimbo bwana umetungwa tarehe 13 mwezi Aprili mwaka 1831 na nchi yenyewe ni Brazil. Lakini mtunzi anaitwa Joaquim Osorio Duque Estrada. Naona aliyepangilia muziki anaitwa Francisco Manuel da Silva. Una dakika 3 na sekunde 21 unakuwa umeshaisha. Naona wimbo bwana ulitungwa kama nilivyokuambia, ulitungwa tarehe hiyo hapo. Ukiangalia watu wengi wanaofuatilia sana hivi vitu wanasema wimbo ulipigwa kwa mara ya kwanza tarehe 13 Aprili 1831. Ilikuwa ni siku tatu, ni siku tano, sio tatu, siku tano baada ya kuondoka madarakani kwa yule kiongozi aliyeitwa Pedro alivyoondoshwa, basi wimbo huu siku tano baadaye ndio ukasikika umetungwa. Unaona? Lakini ukiangalia waliperform siku hiyo usiku kucha wakisherekea kumuondoa kiongozi yule, lakini baada ya hapo ikaonekana kabisa kwamba ulikuja ukatiwa rufaa baadaye kwamba ule wimbo unaonekana kuna watu wanaonekana wao walikuwa na hakimiliki na ule wimbo na ukaimbwa kinyemela, lakini baada ya hapo ukapigwa marufuku kutumika. Unaona? Lakini ulipigwa marufuku kutumika sababu gani? Watu walienda kudai kwamba ni wa kwao nini vitu kama hivyo, ikabainika wimbo wa taifa bana ulikuwa umetungwa na Warusi na Wareno, not Warusi, Wareno. Unaona? Kwa ukapigwa marufuku, ukapigwa bani usitumike pale. Unaona? 1890 ikabainika kwamba hapakuwa na ukweli wote kuhusiana na yale madai, basi wakauruhusu tena utumike. Unaona? Lakini ukafanya marekebisho mwaka 1999 na mtu anaitwa Joaquim Osorio Duque Estrada. Unaona? Wakabadilisha mambo fulani fulani kule. Mpaka kufika mwaka 1922 ukati tayari umeshakuwa adopted. Sasa baada ya hapo mtunzi mwenyewe anasema kwamba alitunga wimbo huo kwa ajili ya kuutumia kwa shughuli za kitaifa za Brazili. Ilikuwa ni mwaka 1822 kila mwaka 1831, 1831. Sasa unasema ni wimbo wa kizalendo kwa palitokea mgongano kama huo. Unaona wimbo wa Brazil. Wimbo wa saba ni Himno Nacional del Peru. Wimbo umetungwa Septemba 1821, sikumbuki mwezi, ni wa nchi ya Peru. Lakini mpangilio wake wa lyrics, kitu cha lyrics umetungwa na Jose de la Torre Ugarte. Music ukapangiliwa na Jose Bernardo Alzedo wa dakika 3 na sekunde 9. Wimbo huu. Unafahamika kama jina nilivyokuambia hapo, Himno da Nacional del Peru. Wimbo huu ukachaguliwa kuwa wimbo wa taifa kwenye miaka ya nyuma sana. Baada tu ya uhuru wakawa wameshaupitisha. Unaona? Unajua ule kiongozi wao mmoja anaitwa Jose de San Martin, yeye akasema bana, wimbo bado nimeshaupitisha moja kwa moja. Kwa hiyo ikawa mtake mstake umepita huo huo, wakapitisha moja kwa moja. Unaona? Japokuwa anasema kwamba kipindi hicho yeye alitoa order kwamba watu wote wenye kuja kutenga nyimbo waje pale. Waje watunge apitie mistari yao pale, alafu baada ya hapo yeye ataangalia ni nani ameshinda ile tenda, yani zabuni ya nani katunga wimbo bora. Kwa Jose del Torre Ugarte akamfanikiwa akishana na yule bwana Jose Bernardo Alzedo, wakawa wamechaguliwa na taifa. Unaona? Kwa hiyo wakasema hao wimbo wao upitishwe. Ukapitishwa, ukatumika mara ya kwanza mwaka 1900 881, not 900. 881 mwezi Septemba tarehe 23. Unaona pale Lima.
Lakini nasema baada ya muda wa kupita miaka mingi, yani mwezi Juni mwaka 2005 ikabainika kwamba mistari mingi iliyofanya wimbo kuwa bora haikuwa Jose de la Torre Ugarte. Haya bwana, miaka imepita mingi na mnagundua jamaa kutunga yule bwana. Karne zimepita nyingi. Sasa mtalipa vipi fidia watu washakufa? Lakini ndio hivyo bwana. Namba sita ni Himno Nacional Argentino. Wimbo huu umetungwa tarehe 11 mwaka 1813 mwezi wa tano. Nchi ni Argentina. Mtunzi ni Vicente Lopez Plans anaitwa. Mpangilio umetungwa na Blas Parera. Una dakika 3 na sekunde 33. Wimbo wa Argentina huu. Unaona? Huyu bwana Blas Parera yeye alikuwa na asili ya Hispania. Ukiangalia wimbo rasmi ilikuwa mwezi Mei tarehe 5, tarehe mwezi Mei tarehe 11 1813 ndio ukawa rasmi. Ukawa umetumika hata kipindi cha kudai uhuru. Ukawa ni lengo la kuunganisha Argentina. Unaona, ukapigwa pale mpaka kizazi hiki. Lakini ukiangalia kumetungwa nyimbo nyingi pale za kujaribu kuziingiza kwenye utaifa zionekane kama zinaweza kuwa nyimbo za kitaifa kwa pale Argentina. Lakini hii inaonekana kidogo ina nguvu. Unaona? Lakini ukiangalia 1944 wimbo huu ambao ulikuwa unapigwa zengwe ukaja kuwa rasmi sana 1944 ndio ukawa na nguvu rasmi. Lakini unajua nini, kabla ya hapa ilikuwa Argentina na nyimbo mbili. Wengine walikuwa wanaimba hii, wengine wanaimba hii. Lakini kwa nini wanaimba nyimbo mbili? Kuna watu walikuwa na ubaguzi pale Argentina, wanasema mtunzi wa nyimbo ya kwanza ni Mhispaniola. Kwa alikuwa akiimba wimbo lakini maudhui yake alikuwa akiwalalamikia wale wa Faransa walikuwa mwakalia kimabavu wa Hispania. Kwa hiyo akawa ametunga nyimbo ya kwao lakini katumia nyarizi nyingine. Kwa hiyo akasema ule wimbo sio wa kwetu, hautufai. Mtunzi katunga kwa maslahi ya nchi yake ya asili alikotokea huko, kwa pakatokea ubaguzi. Ubaguzi. Na matano la Marseillaise, wimbo umetungwa tarehe 14 mwezi Julai mwaka 1795 ni Ufaransa. Mtunzi ni Claude Jose Rouget de Lisle. Lakini yeye mwenyewe ndo akaufanyia kila kitu. Una dakika 1 na sekunde 19 unakuwa umeshaisha. Lakini leo wimbo mmoja una nguvu sana, una ushawishi sana kule Ufaransa. Baadaye kupata utambulisho wa kitaifa. Unaona? Lakini wimbo bwana ulitungwa usiku, siku ya mapinduzi ya Ufaransa ule. Usiku ndio wakati anafanya mapinduzi, jamaa ndio anatunga wimbo. Huyu jamaa alotunga ni afisa wa jeshi la Ufaransa. Unajua nyimbo nyingi za taifa zinatungwa na wanajeshi. Unaona? Alitunga mwaka 1792. Ulikuwa ni wimbo unaohamasisha masuala ya vita, kwenda kujiunga na vita kuilinda nchi yao dhidi ya uvamizi kutoka Austria na kutoka watu wa Prussian. Kwa hiyo wakawa wamejipanga kuwadhibiti wale bwana wasiwafanyie vurugu. Kwa hiyo katunga wimbo wa uzalendo. Unaona? Lakini ukiangalia wimbo kwetu unaitwa Chante de Guerre pour Aimer Doraine. Lakini maana yake ni kwamba wimbo wa vita. Ulikuwa ni wimbo wa vita, ndicho alichotunga kwa ajili hiyo. Wimbo wa nne bwana unaitwa Christian Stod Vet Hogen Mast mwaka 1780, mwezi sikumbuki. Nchi ni Denmark. Mtunzi ni Johannes Ewaldi. Music aliyopangilia hajulikani mpaka leo. Una dakika 1 na sekunde 11. Huyu bwana wa Kidenmark. Sasa wasema kwamba alikuwa anazungumzia umeimba Kikristo sana wimbo. Unaona? Ni wimbo wa kitaifa, wimbo wa Kikristo sana. Lakini mwingine ni wimbo wa Death at It Land. Huko pale pale Denmark. Sasa wimbo nao wenyewe anataja ulikuwa umegongana huu. Wa Denmark na Norway waliungana. Unaona? Wakaungana kupigana dhidi ya Sweden kipindi cha tarehe 10 karne ya 17 mpaka 18. Lakini ukiangalia ukawa umeperform kwa mara ya kwanza tarehe mwezi Januari mwaka 1780 ukawa ndio umeperform. Wimbo ulikuwa umekaa kitaifa sana, lakini jamaa wajivunia sana uwepo huu wimbo. Lakini wimbo bwana unatakiwa upigwe siku ya mwaka mpya. Kila mwaka mpya lazima upigwe, sio ombi. Ukiangalia zile vesi kidogo zinachanganya. Mwaka 1780 kulikuwa kuna vesi kama nne tu hivi. Lakini ukiangalia inaonekana kabisa wimbo huu ulipia wa Sweden ulihusika. Kwa sababu wanasema wakati fulani walishia kuungana Sweden na Denmark kumvamia Mwingereza, alikuwa anataka kuwatawala, kwa wakaungana. Kwa pale pale nasema kuna Msweden naye alikuwa ametunga wimbo lakini hakuwekwa wazi na wa Denmark chini kwa chini.
Ukiangalia ndivyo ilivyokuwa bwana. Namba tatu ni La Marcha Real, umetungwa temu Septemba tarehe 3 1770, nchini Hispania. Lyrics unaitwa not applicable, lakini music iliyopangiliwa unaitwa Manuel de Espinosa de los Monteros. Wimbo una sekunde 54 tu, ni mfupi sana, unakuwa umeshaisha. Lakini ukiangalia wimbo ulikuwa ni wa kijeshi, unaona, kwa ajili ya wanajeshi kuleta umoja wa kitaifa, lakini walikuwa wanaimba wanajeshi wakati wa paredi la mfalme, lakini ulikuwa unapigwa pale Madrid tu, baadaye ukasambaa Hispania yote, ukaja kutambulishwa kama La Marcha Real. Unaona? Mfalme wao mwaka 1970, Mfalme Charles wa tatu akasema wimbo kuwe wimbo wa kitaifa rasmi na upitishwe, hamna mjadala tena hapa. Ukiangalia huu wimbo sasa ulikuwa hauna lyrics katika nyimbo za dunia ilikuwa haina lyrics. Ukichanganya nyimbo ya Bosnia na Herzegovina, San Marino na Kosovo zilikuwa zina sifa kama huu. Wimbo wa pili ni God Save the King. Huu wimbo ni wa Kiingereza. Mwezi Septemba mwaka 1745 ndio wimbo umeumbwa. Ndio umetengenezwa mara ya kwanza. Ni wa Uingereza. Mtunzi hajulikani, mpangilia muziki hajulikani, hamna anayejulikana hapo. Nani katunga, nani hamna, yani hafahamiki. Lakini Waingereza wenyewe wameukuta tu. Nani ametunga hawajui. Una dakika 1 na sekunde 3. Unaona? Namba moja uko wimbo mwingine, uko namba moja tu Wilhelmus. Wilhelmus wimbo ni umetungwa tarehe 17 mwezi wa tano, tarehe 17 hivi mpaka tarehe inakadiriwa, sababu ni zamani sana. Sasa sijui kama walihifadhi hizo data. Kati tarehe 17 mpaka tarehe 10 hapa katikati mwezi Mei 1832 ndio wimbo ulitungwa. Nchi ni Uholanzi. Lyrics haijulikani nani katunga, lakini pia nikosa kufuatilia lyrics zake huko huko Uholanzi. Mtunzi wake anasema baadaye hajulikani ni Adrianus Valerius ndio alikuja kutunga vitu vingi sana kufanya wimbo uwe mwimbo. Unaona, ni wimbo wa Kiholanzi. Sasa wimbo unatambulishwa kitaifa, una kila kitu. Wimbo wenye karne nyingi sana miaka ya nyuma. Ulitungwa kabla ya hivyo, ulitungwa kwanza 1572 ulikuwa tayari upo. 1500 mpaka 68 anasema ulikuwa upo. Ulikuwa bado hujatu official. Kwa hiyo ni wimbo wa zamani sana. Tuseme ndio nchi ya kwanza kuwa na wimbo wa taifa. Umeelewa? Ukiangalia umeandikwa kipindi cha nyuma sana na wale mashauri wale wanaotunga mashairi wa Kifaransa. Unaona? Unaona? Walikuwa wametunga kwa ajili ya lengo fulani hivi, lakini sio kwa ajili ya kuwa wimbo wa taifa. Wenyewe wimbo wa taifa baadaye sana, lakini hawakutunga kwa ajili hiyo, wakajuta umekuwa wimbo wa taifa kweli. E bwana, majangu sasa Faustin Nditi, endelea kusubscribe channel na kunifuatilia pia kwenye mitandao yangu mingine ya kijamii, Nditi Sila, Nditi underscore Sila, Sila underscore Nditi, yes, Sila underscore Nditi, na pale Facebook andika Silas Nditi utanipata. Endelea kusubscribe, kufuatilia channel yetu ili ujue ni nini unatakiwa ujifunze kupitia Nditi channel online TV. Yeah, online TV, channel ya online TV. Shika hiyo bwana. Majina yangu ni Silas Faustin Nditi.